Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Simba Sports Club ikiwa inashuka dimbani siku ya kesho dhidi ya Azam FC kwenye mchezo wa fainali ya Kombe la Muungano kule visiwani Zanzibar. Lakini pia wana michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo wakirejea wataicheza. Wanamkumbuka Jean Baleke ambaye siku 125 tangu alipotupia mabao yake 8 tayari zimepita mpaka kufikia siku ya leo ambapo leo ni Aprili 26, 2024. Karibu sana kwenye Sports Info, nikupe rekodi mbalimbali za Jean Baleke ndani ya Simba Sports Club msimu huu wa 2023-24. Lakini kabla ya yote, subscribe YouTube channel yetu, lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Sasa leo ni Aprili 26, 2024, ni siku 125 tangu aliyekuwa striker wa Simba Jean Baleke alipofunga bao lake la 8 Disemba 23, 2024 dhidi ya KMC, na hakuna mshambuliaji wa timu hiyo aliyefikia mabao hayo. Baleke ambaye kwa sasa anaichezea Al Ittihad ya kule Saudi Arabia alijiunga na Simba msimu wa mwaka 2022-2023 kupitia dirisha dogo la usajili na alimaliza akiwa na mabao 8 na ndio idadi ambayo kayafunga kabla ya kuondoka kikosini hapo. Simba iliachana na Baleke ikimsajili Freddy Kouablan ambaye hadi sasa amefunga mabao 4 Ligi Kuu Tanzania Bara, huku anaongoza kwa idadi kubwa mabao hapo Msimbazi ni Chama na Saido Ntibazonkiza, kila mmoja akiwa na mabao 7. Aprili 30 timu hiyo itacheza dhidi ya Namungo na huenda kwenye mchezo huo Chama na Saido akafunga au akatokea mwingine akafunga hat-trick ili kufikia mabao ya Jean Baleke. Mabao 8 aliyofunga Baleke ilikuwa ni dhidi ya Mtibwa Sugar, ilikuwa ni Agosti 17, lakini pia akafunga dhidi ya Dodoma Jiji ilikuwa ni Agosti 20, 2023, dhidi ya Coastal Union ilikuwa ni Septemba 21, 2023, dhidi ya Ihefu ilikuwa ni Oktoba 28, 2023, dhidi ya Namungo ilikuwa ni Novemba 9, 2023 na KMC ilikuwa ni Disemba 23, 2023. Lakini fahamu sasa klabu ambayo inaongoza kwa mabao mengi ni Young Africans ambayo ina mabao 54, Azam FC ya pili ikiwa na mabao 50, Simba Sports Club ikiwa na mabao 41. Mabao ya kufungwa, Yanga wamefungwa mabao 12, Azam FC wamefungwa mabao 16 na Simba Sports Club wakiwa wamefungwa mabao 21. Hao ni tatu bora. Lakini pointi mpaka sasa katika michezo 23, Young Africans ana pointi 59, Azam FC ana pointi 54 na Simba Sports Club watatu akiwa amecheza michezo 21 ana pointi 46. Hivyo Simba bado ana michezo mingi zaidi. Tuone kama wachezaji ambao wako ndani ya Simba, Chama pamoja na Saido, kama wataifikia rekodi ya Jean Baleke ambaye ameondoka muda mrefu, lakini mpaka hivi sasa hakuna ambaye amemfikia kwa ufungaji wa mabao ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo katika mabao 41 kuna mchango mabao 8 ya striker wao ambaye yupo kwenye kikosi hivi sasa, Jean Baleke, raia wa Kongo ambaye alienda kwa mkopo Simba Sports Club akitokea TP Mazembe ya DRC Congo. Maoni yako ni yapi kuhusu hiki? Lakini tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule hii inatoa michepuo ya science, biashara na sanaa, lakini pia wana walimu wenye weledi ambao wanamwezesha mwanafunzi kupata ufaulu mzuri, hususan kidato cha nne. Walimu wanafanya jitihada kubwa kwa wanafunzi wote kila mwaka kupata alama nzuri kidato cha 4 ambazo zinawawezesha kujiunga na kidato cha 5, lakini pia wanatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina moja la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea Ya wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.